Vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndo mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye channel yetu pendwa, na kuomba ama na kusihi subscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama vipi mpenzi mbunge, kwa siku ya leo tumeona mtandao wa kijamii Instagram umechafuka wakati Rayvanny alipost video yake mpya ama alipost picha kutoka kwenye video yake mpya na akaambatanisha na kuandika forever na mwisho wake akamtag Fayma. Hiki kitu kimewafanya watu watoe gumzo, yaani stori zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimeamua niwaletee habari kama mimi ninavyojua, yaani ukweli ninaoujua kati ya Rayvanny na Paula, sababu kuna wenye wanasema kwamba Kajala leo hatolala, lakini Kajala atalala sababu hiki ni kitu ambacho Kajala mwenyewe anakijua ama ni kitu ambacho wamekubaliana wote wanajuana. Nikisema hivi nasema kwamba Paula na Fayma walishakubaliana kwamba wanashare dudu. Yaani hiki ni kitu ambacho since saa hii hata ni almost miezi 2 inaelekea, walishakubaliana kwamba wanashare mume, yani wanashare dudu. Fayma yuko na Rayvanny, Paula yupo na Rayvanny. So in short ni kama vile Paula ni yani ni demu, siwezi nikasema side chick sababu wote wanajuana, tuseme tu ni demu wa Rayvanny, alafu Fayma ni mke wa nyumbani, yani mama watoto, na familia ya kwa kina Paula pia wanajua, I mean familia ya kwa kina Fayma pia wanajua na wamekubaliana, wamekubali pia, so sio kitu ambacho kinafichwa. Alafu Paula na mama yake pia wanajua. So Rayvanny alikubaliana na kitu hiki ndio kukuwe na peace kati ya hao wawili, kati ya Fayma na Paula. Na lakini kama tunavyojua aliyekuwa mchokozi alikuwa ni Fayma, manake Fayma yani ni ana mdomo, ana mdomo, ana mdomo, ana mdomo hadi yani ana ule mdomo wa kuchamba kabisa, ana ule mdomo wa kuchamba, na yeye ndiye alikuwa anamchamba Paula kwenye peji za umbea. Paula ni mpole sana, Paula kamelelewa kwa kuchapwa. Paula ni katiifu, na mi nashuku ndio sababu Rayvanny yeye anaenda kwa Paula, sababu Paula ni mpole, alafu anakaa na Fayma sababu Fayma ndo mama watoto, meaning ana options sababu yeah, hata kama Fayma ana mdomo lazima tu amvumilie sababu ndio mama watoto wake. Ila ukweli kati ya Fayma na Paula ni kwamba wote wawili sio eti tatizo ni mwanaume. Tatizo lao sio mwanaume kabisa, tatizo lao ni nani mshindi wa mwingine. So Paula alishindwa kumove on sababu alitaka amuonyeshe Paula kwamba yeye ndio mshindi. Yaani alishindwa kuachana na Rayvanny sababu alitaka kumuonyesha Fayma kwamba yeye ndio mshindi. Naye Fayma yeye kurudiana na Rayvanny, alirudiana na Rayvanny sababu alitaka amuonyeshe Paula kwamba yeye ndio mshindi. Manake Fayma amekuwa anaendelea vizuri kwanza kwenye mambo yake ya mavazi, na hata alikuwa ana, yani si hata alikuwa bado ana boronga lake. Yaani kinachoendelea kwa wawili hawa ama kwa Fayma niseme ni kama vile Wema na Diamond. Yaani kama mnakumbuka kipindi cha Wema ni kwamba Diamond alikuwa anaenda kwa huyu, akishamalizana huko anarudi kwa Wema. Sijui ataenda kwa Penny, akishamalizana arudi kwa Wema. Na Wema alikuwa bado anamrudia. Sababu Wema alikuwa anataka prove kwa kila mtu kwamba yeye ndio mshindi, yeye ndiye anayependwa. So anyways, nachotaka kusema ni kwamba Rayvanny bado alikuwa anaenda kwa Paula na ndio sababu Fayma akaamua kwamba ni sawa tu, wacha tu tuwe wake wenza, mradi tu nisiwe nimeshindwa. So it's either Rayvanny aseme yeye anampenda nani, lakini bado ako na wote wawili. But pia zilizonifikia ni kwamba Fayma alilipwa kufanya hiyo video, sio eti alifanya hivi hivi, sio kama alifanya bure, alilipwa mwenzenu hapo ni yupo kazini.
But unajua sasa ndo huo wimbo ukick ama hiyo video ikick, yani lazima aandike caption za namna hiyo, ila ukweli wa mambo ni kwamba yupo na wote wawili. No, alafu tena wapenzi wa Bunge, nilichokuwa nataka kuambia ni kwamba hapa Fayma tatizo linaingia kwamba amekutana na Kajala. Yeye yani the fight Fayma she's fighting, ana fight na Kajala. So Fayma anakuja na uchawi wake wa Kitanga, alafu naye Kajala anakuja na uchawi wake wa Kisukuma. So hapa ni wachawi wawili wamekutana, wanaroga kwa zamu, yani roga ni roge, roga ni roge. Ila mimi the mistake yenye nimekuwa naona ni kwamba Fayma pia amekuwa anajaribu sana apate mtoto wa pili na Rayvanny. Yeye kwani hakuona yaliyomtokea na Zari? Zari si alizaa bam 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 na bado akaachwa. Yaani yeye hapo ni akipata mtoto wa pili ataonekana Rayvanny ndiye atamuona bibi lizee kabisa. Anyways, wapenzi wa Bunge, pia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie, nimekuwa natamani kuwaambia sana. It's like this, eh? Wenye huwa wanashinda wakitamba kwamba Rayvanny sijui yuko na lebo yake, sijui ametoka Wasafi. It's not true. Rayvanny hajawahi toka Wasafi. Rayvanny bado yuko under Wasafi. Ni chenye kilifanyika ni kwamba kuna record label ya mkaka mwingine wa kutoka Zambia ilimsign Rayvanny. Hiyo Next Level ama ndio huwa inaitwaje? So ni ya huyo mkaka na huwa wanalipa mapato over 60%. Over 60% wanalipa Wasafi, na ndio sababu hamkusikia skendo ya Rayvanny kulipa ama kushindwa kulipa kutoka Wasafi. Kama vile Harmonize ilikuwa skendo kubwa, ni sababu na ndio sababu bado wanasikizana wao because bado yuko under Wasafi. And unajua Diamond doesn't do anything ambayo is not winning, so ndio sababu there was no bad blood between them wakati Rayvanny alitoka. It's because bado Rayvanny yuko under them na wanapata their winning through Rayvanny. So mambo ni kama hivyo. Hiyo Next Level, sijui kuna kipindi watu walikuwa wanasema sijui amesponsor sijui na Sara, sijui na mamake Sara. It's not true. Hiyo Next Level belongs to this huyo mkaka Mzambia. Jina lake silijui, lakini 100% nina uhakika nayo kwamba ina belong to huyo mkaka wa Zambia, na yeye ndiye amemsign Rayvanny, lakini bado Rayvanny yuko Wasafi, sio eti alitoka Wasafi, na mapato wanalipa Wasafi like 60%, over 60% nilivyosikia. So you can imagine how much money Wasafi wanapewa through hiyo Next Level. But I don't even understand. Huyu Rayvanny si atakuwa basi mtumwa wa Wasafi throughout his life jamani? Oh, sijui mi ningetafuta namna ya kujitoa. But anyways, umbea wa leo ilikuwa ni about hiyo kiki yao yenye wamejaribu kutoa. Anyways, najua ita kick. So no problem. So wapenzi wa Bunge, ni hayo tu kutoka upande wangu, na kama kawaida basi, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu, tunakuomba tunakusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Haya basi, mpenzi mbunge, na usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na pia kulike na hata kushare. Na basi tukutaneni wakati mwingine, mimi na sign out. Kwaherini.